So kuna kitu fulani ambacho sijakielewa sana hapa, na especially today tunaenda kuongelelea kuhusu wale wasichana ambao wanafanya kazi Uarabuni. Kiukweli it has been so long ambapo watu wengi sana uniambia KG, mbona siku hizi hauongelelei tena hizi habari za Gulf? Ambapo leo nataka tuelezee hichi kisa ambacho mimi mwenyewe kidogo kinilize tu, na yote hino imeletwa na ule mdada wetu ambaye afanya kazi Uarabuni, ambapo sipo tayari kusema ni nchi gani ili nisitoe ile direct hint, lakini anafanya kazi Uarabuni mwaka wake wa tatu sahihi, hajarudi zake nyumbani. Na kitu gani ambacho kimenifanya leo nije hapa ni ile kwa sababu ni kama analiwa pesa na mzazi wake, na tayari ashaliwa pesa na mme wake, na mpaka sasa hajui ashike wapi, hajui ende wapi, hajui amalizie na wapi. Pesa yote ya miaka 3 ambayo alikuwa anatarajia ya kwamba atakuwa amefanyia jambo ni kama ameitumbukiza ndani ya choo. Na hivi ndivyo alivyoanza. Huyu msichana alitoka zake 254 ndani ya Kenya, ambapo alikuwa ako na mme wake ameolewa rasmi kisheria, na hivyo basi, kwa sababu kule kwa kina mme wako na a big land, nasema shamba, wakaona isiwe kesi hao kwenda nunua shamba lingine ili mradi waanze kujenga, ni bora awe akimtumia mme wake pesa ili aweze kujenga nyumba kwenye lile shamba ambalo mme wake amepewa na wazazi wake. Na nyumba ilipokuwa ikiendelea, yule jamaa ambaye ndio mme wa huyu mwanamke ambaye yuko Gulf alikuwa akiishi na hawa watoto wake wawili ambao alikuwa amewacha Kenya, lakini nyumba ilipofika kwenye paa ambapo ndio alikuwa anastahili alitume pesa zingine ili huyu mwanamume anunue ile what we call zile mambao, mabati, alete fundi aje agonge kule juu. Ndio pale ambapo mamake huyu msichana akamapproach mtoto wake na kuanza kumtia fitna na kumwambia kwamba yule mme wako ambaye unamtumia pesa za kujenga na za kusapoti watoto wako, zile pesa ujue zinaliwa, kwa sababu mme wako sasa hivi tunavyokuambia ama sasa hivi tunavyokuambia amepata kisichana chengine na amekijaza mimba, na hapa mtaani kote watu wanajua. So kaa ukijua zile pesa zako ambazo unazituma Kenya zinaliwa na mme wako akona mwanamke mwingine. Kiukweli huyu mwanadada wetu naye pia kutoka Uarabuni, hii kitu ilimsumbua na akashindwa kumuuliza mme wake direct, lakini ikabidi atafute watu wengine pale mtaani ambao alikuwa akiongea nao kwa simu mara kwa mara, na akawauliza the same question, how come, yani ni vipi ama kitu gani kinaendelea kwa mume wake. Na kati ya wale ambao aliwauliza hayo maswali walimwambia tu kweli ya kwamba kama umeambiwa hivyo basi ni kweli mme wako amejaza mtoto fulani hapa ambaye amemjaza ujauzito, na hivi tunavyokuambia mme wako anaishi na huyo msichana, lakini hawezi kuambia kwa sababu ya kuheshimu. So huyu msichana alizurugika mpaka ikabidi akamapproach mume wake kwa simu na akamwambia, kuanzia leo mimi na wewe it's over, sitaki stori zako tena, so mimi na wewe maisha yetu kuanzia leo kwisha. Na pale karibu alikuwa kuna nyumba ya kukodisha ambapo alikuwa ameweka vitu vyake msichana ambao huyu jamaa alikuwa aishi na wale watoto, ikabidi amtume mama yake, the same mother ambaye ni kambe kama ndo kama alikuwa ni kambe kama yeye ndo aliingiza ile chocho chocho mpaka wao wakaachana. Ikabidi amtume mama huyo huyo, akatoka akaenda akamchukulia vile vitu pale kwa yule bwana ambao alikuwa ni kama makochi na masuitcase hayo na vifaa vya kupikia utensils, mabed, vitanda ambavyo ilikuwa ni kama mahari yake alikuwa amelipiwa. Ikabidi basi achukue vile vitu vyote akavirejesha kule kwao, na wale watoto nao pia vile vile ikabidi awachukue kutoka kule bwana. Yule mama akawachukua wale watoto akaanza kuishi nao in a way that sasa huyu msichana baada ya miezi miwili mitatu ambapo alikuwa anachekelewa na mamake, anaonyeshwa kwamba afadhali hivyo mtoto wangu sahii uko salama, afadhali urudi zako nyumbani uje uanze mambo yako mengine. Sasa kitu ama kizungumkuti ambacho kimempata huyu mtoto wa kike ni hichi hapa. Ya kwanza, ukumbuke alikuwa amejenga nyumba ambayo alikuwa akipata mshahara yoitia kwenye ile nyumba kwa shamba la mzazi ama kwa shamba la huyu jamaa. So automatically tuseme tayari ile ni X imeenda, ya hiyo hakuna kitu ambacho atakipata hapo. That is first. Second, amechukua watoto pamoja na vifaa vyake vyote, zile mali zote alikuwa nazo ambazo tuseme alikuwa ameziinvest mwenyewe ndani ya mume wake, lakini ziko juu, yani ziko chini ya jina lake, ambazo alizichukua akazipeleka kwa mama yake mzazi. Na ukumbuke mama yake mzazi ni nyumba ya kukodisha, si nyumba ati amejenga. Na vile vitu akachukua pamoja na watoto akaweka kule kwa mzazi wake.
Na ukumbuke mama yake hana kazi ya maana, na ukumbuke mama yake haishi na baba yake. Mama yake anakaa na mwanamume ambaye ni kama amemweka pale. Sasa kizungumkuti kaja hapa, mama yake akaanza kumwambia msichana kutoka Arabuni ya kwamba lazima awe analipa rent kwa sababu pale kuna vifaa vyake na kuna watoto wake. Kizaza. Mtoto wa kike ikabidi aanze kulipa rent each and every month, awe analipa rent each and every month, awe ananunua chakula each and every month, iwe anapeana pesa ya watoto kwenda shule each and every month, awe anapeana pesa ambayo mamake atakuwa anashughulikia watoto. So bills karibu takriban bills 4 pamoja na maji na moto, mtoto alikuwa huyu msichana alikuwa analipa pale. Kitu ambacho alikuwa hajui baadaye, ambacho alikuja akakigundua ni kwamba mamake pia anaishi na mtu wa kiume au anaishi na mwanaume kwenye ile nyumba. Sasa ile nyumba yule mamake anaishi na mwanaume mwingine ambaye ndo kama bwana yake ama kama baba yake huyu, japo sio baba yake halali, anaishi naye pale kwenye nyumba. Alafu ana watoto wake wako pale. So huyu mtoto bili zote anazifanya yeye pale. Msichana alipokuja akagundua hivyo, kichwa kilivurugika, akawa hajui anzie wapi, hajui afanye vipi, kwa sababu akisema hatalipa tena pesa pale, watoto wake watateseka. Akisema hatamtumia mamake pesa za kushughulikia nini, mama atatesa wale watoto. Na mama anapeana mpaka simu kwa watoto akimpigia mama yao ambayo kwa Arabuni ili aweze kutuma pesa. Sasa msichana anaanza kuzengulika. In a way that mpaka mimi nikaanza kujiuliza ama nikaanza kumuuliza msichana Azif, yani kwa nini haukutafuta njia? Ama nataka sote tuje hapa kwa pamoja, na kama maoni yako nataka uweke hapo kwenye comment section uniambie. Waonaje Saino, wewe ushafanya maendeleo na mume wako, ushafanya maendeleo mengi sana na mume wako, either uwe uko nchi yote ya Uarabuni ama uko hapa hapa nchini ama uko hapa East Africa yetu, na umefanya maendeleo tayari na mume wako ambayo ni maendeleo ambayo umetumia pesa yako wewe kutoka mfukoni. Lakini leo mtu fulani amekuja amekwambia ya kwamba mume wako ako na hivi na hivi na hivi. What do you think? Yaani unafikiria nini? Automatically anataka afanye nini? Akuharibie. Kwa sababu wewe kama ni mzazi na unapenda ile ndoa ya mtoto wako iendelee, basi hautamfuata directly yule mtoto wako kumwambia A B C D, kwa sababu wajua kabisa mtoto wako atapandwa na hasira, na akipandwa na hasira ataitisha talaka kwa yule mume wake au atataka kutoka. That's definitely it's going to be like that. Na kama wewe kweli unataka kuwasaidia, basi ungetumia njia mwafaka wewe kama mama kufuata wazazi wa yule kijana, uelezee wale wazazi wa yule kijana, uambie ni kweli mtoto wenu alimuoa mwanangu, lakini kile kitendo ambacho kinaendelea hapa mtaani, hata mtoto wangu akisikia kule ambako yuko hatasikia vizuri. Yule kijana aketishwe, aelezewe kwa njia ya kizee, kiutaratibu. Kijana akionekana hawezekani kurekebishwa, ndio pale ambapo wewe mama uchukue hatua ili uwatenganishe, kwa sababu unajua kabisa mtoto wako kitakuja kitamramba. Second, tena nyingine, wewe kama mtoto wa kike pia, baada ya kwamba umesikia hizi stori zote za kwamba mamako amekwambia bwanako ako na hivi na hivi na hivi, kwa nini haukuchukua hatua ili ujirekebishe na bwanako? Kwa nini haukuchukua hatua at least umuongeleshe bwanako, mjue jinsi gani mtasolve hino kitu? Lakini sasa angalia hasara ama hasira imeleta hasara juu. Umechukua watoto wako umewatoa, umemwachia nyumba ambayo ulikuwa umejenga na pesa zako, ndoa umeikosa, umeivunja mwenyewe. We can count a lot of disadvantages ambazo huyu mwanadada wetu amezipata kutokana na hii story. Mimi nimepata hii story na I was like, ni nani ambaye ni mjinga kati ya mwanamume na mwanamke? Kwa sababu sometimes we can say like ni dhulma, huyu mwanamume unasema amemdhulumu mtoto wa kike, lakini sio ni kama ni dhulma ambayo amemdhulumu, kwa sababu target mwanamume ilikuwa ni kuishi na mke wake, na kwa sababu huyu mwanamume amecheza blunder ambayo any man can play that kit. Yani mwanaume yote anaweza cheza hiyo blunder. Mwanaume yote anaweza mistaken akalala na mwanamke mwingine nje bila kupenda kwake, kutopenda kwake, labda kwa sababu mazingira fulani, na apate ujauzito yule mtoto wa kike ambaye yuko kule nje. Haimaanishi kwamba nyinyi ambao mko ndani ya ndoa basi ile kiwe kama chanzo cha wewe kutoka kwenye ile nyumba ama kutoka kwenye ile ndoa. Sidhani kama inafaa kuwa chanzo. Lazima mtafute njia ya kusuluhisha. Hiyo haifai kuwa chanzo. Lakini sasa najua kabisa lazima kuna watu ambao walimtia sindano mtoto wetu wa kike ambaye kwa Arabuni, ili mradi afanye nini? Aachane yule jamaa, wakidhania kambe kama yule jamaa yafaidika sana kutokana na huyu nani, huyu mtoto wa kike ambaye kwa Arabuni. Kwa sababu tayari ile nyumba ameacha yule jamaa. Sasa yule jamaa, kwa sababu yule jamaa automatically si mtu mzima kwamba aseme hata kuja oa tena.
Obvious atakuja ataoa mke mwingine. Sasa akija akioa mke mwingine, watarajia ile nyumba itaishi na nani? Itabidi mke mwenzake ama yule mke ambaye amemfanya yeye atoke ndani ya ndoa ndo atenda akafaidi wapi? Aende akafaidi ile mali ambayo yeye ameng'ang'ania kuipata kule Uarabuni. So unaona hapo ni ujinga. Mimi nafikiri mwende msolve, kwa sababu isha happen, isha happen tayari. Tafuta njia ambayo it's not going to happen again, kwa sababu mwisho wa siku ishafanyika, ishafanyika tayari. Wewe utakuwa umekosa ile mali ambayo wasema waifanya mpaka utoke kwenye ile ndoa, wakati huo mwanamume atakuja ateka mwanamke mwingine in future. So my sisters, mimi nawaambia tu kweli, nyinyi ni madada zangu na mwajua wazi kabisa mimi nawapenda sana sana sana. Kama kuna watu ambao wanafanya content creation ambao kila wakati wanawashauri ni madada kutoka Uarabuni na kuwaambia ukweli bila kuwaficha, basi sidhani kama kuna watatu KG Chipande atakosekana kwenye orodha ya watu watatu. So kitu ambacho nitawaambia, once ukishaamua kusafiri ama once ukishaamua kutafuta passport, ushapanda ile ndege, ushaenda mpaka Uarabuni, mpaka unaanza kufanya kazi, mpaka unalipa ule mshahara, mpaka unautia kwa akaunti yako, mpaka unaamua kuutuma tena nyumbani, lazima uwe uko na target ya ile pesa ambayo unaitafuta. Mimi nasema hata kabla hujapanda ndege hapa, kabla hujatafuta hata huyo agent wa kukusafirisha, lazima uwe uko na target na aim, ile goal ya kwamba mimi sasa hii ndo natafuta kazi ili nifanye hivi na hivi na hivi. Wallahi, once ukiwa na hiyo target yako, hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kitakukoroga hapa katikati, ama kitu chochote ambacho kitatokea kambe kama ujue useme sijui mimi nikula pesa zangu, nilimtumia pesa zangu. Nothing is going to happen like that. And nothing na, hakuna. Kwa sababu gani? Utakuwa umetoka hapa na target zako wenyewe. That's why unaona hawa mafresha, those people ambao wanaenda wageni wageni, most of them kinawaramba, alafu wakishakuja ndo wanakuja wanaketi, wana sasa brainstorm akili zao, wanacheki, okay, pale nilifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa postmortem unaifanya baada ya kwamba kisha kuramba tayari. So nyinyi ambao sasa hivi mko freshers, nyinyi mafreshi ambao ndo mnaanza, nafikiri video kama hizi zinawafaa, zichukulie kama mfano bora na mzishughulikie, na tujaribu juu chini kusambaza visa kama hivi ili viwe funzo kwa wenzetu. For me hapa kwa KG Chipande nitamwonea huruma msichana na nitampa pole yake na nimwambie atafute suluhisho kwa bwanake, arudiane na bwanake, kwa sababu mama yake tayari ataendelea kumnyonya vibaya. So it is what it is. It's KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. It's KG Chipande. I repeat again.